Alexander TV for professional update.
Kama sura
Okay.
vimacho vya uchokozi, kapua kamchongoko, iyo midomo lipsi denda.
Acha niweke wazi mapenzi yangu ni mimi na wewe.
Uba, je t'aime mon chéri.
Tena ondoa wasi, usisikize maneno ya watu.
Ongea mama.
Umenibamba, umenishika, kwako nimetulia, hamna pressure.
Ni kweli.
Kama sura kifuani six pack,
Olenake Mchungu.
mapenzi yako tamu.
Steven Taji mkono albino.
Acha nikusifie watu wakujue ya kuwa wewe mume wangu mie.
Fatuma Blandi.
Nibembeleze mama, nikupeleke kwa mbeleko, nikufikishe.
Ninachotaka baba kuzalie na watoto tuwakuze.
Mary Innocent. Miss Wadunge. Yeah.
Yes, mambo vipi mtazamaji, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, of course the pilot no mimi. Ebane, karibu sana katika Alexander TV kwa siku ya leo. Kama kawa tumevuka boda kama kawaida na tutapiga story na CEO wa Wadunge Family Worldwide, P-Boy Striker alimaarufu kama Striker Boy. So now tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Of course on trend ni issue ya Huba kutoka Team Striker na kuzamia Bana Ponga Family. So kama kawa tumevuka boda na tutapiga story na CEO wa Wadunge Family P-Boy Striker ambaye yuko out, yuko mjini Dar es Salaam kama unavyomuona kwenye mazingira mazuri, mazingira ya hewa, au sio? Bosi, mambo vipi?
Baridi mzuka bro.
Misho vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu wazima.
Aisee, wazima sana, wazima sana kabisa. Kwanza tutaanzia kwa ishu ya Huba.
Ndio.
Hivi kwa upande wako ulipokeaje taarifa ya Huba kutoka Team Striker na kwenda Bana Ponga Family?
Da nani issue za Huba kutoka Team Striker kuingia Bana Ponga, mimi naweza kasema ni kitu ambacho kilinistua na nilikuwa sijafikiria kama inaweza ikaje ikatokea kuwa hivyo, ila kila kitu kinawezekana, na kama ndo alivyojisikia kuamua vile, basi hamna kizuizi, na sisi nikambana sana, kwa sababu mwenyewe ndo alijisikia, japokuwa hajatutaarifu na hajatuambia shida nini, ila nilishangaa kuona posti tu nikawa nimeduaa mpaka leo hii sijaongea kitu, nabaki na comment tu interview zake YouTube. Yeah.
Oh yeah. Na baada ya muda mfupi uliopita tuliweza kupiga story na Huba. Huba akatuambia kuwa mpaka sasa hivi ni kama yuko kwenye mkanganyiko, hajajua kama ndo ametoka au vipi, lakini pia akahakiki kuwa hata kama mng'ang'ane yeye kubaki hatakuwa tayari kufanya kazi na Team Striker. So kwa upande wako wewe kama kiongozi ulivyokuwa unajua maisha ya Huba pale Team Striker, of course sasa hivi umepigwa pigo, ni kama vile mbili kwa mpigo.
Ndio.
Fighter aliweza kuondoka, lakini pia Huba ameondoka. So hivi unadhani ni nini ambacho kinasababisha wasanii kuondoka hivi, halafu tena inakuwa ni kwa wale ndugu zako wa damu?
Yeah.
Of course tunajua Huba ni kama vile alikuwa ni binamu yako, Fighter ni mdogo wako, alafu wote wakawa wameondoka. Issue ni nini bosi?
Mimi Alexander sijui kama nitaanza kutafsiria vipi. Sema mtu akijisikia kufanya kitu chake ni mwenyewe moyo kirizia, basi Huba nilimkuza nikambadilisha kwenye mazingira aliyokuwa nayo, kumweka kwenye muonekano fulani ili kumbrandi kama msanii wa Team Striker.
Oh yeah. Yes.
So lakini vichenchi chenchi vinawasumbua wadogo zangu sana, na ndo kama hivyo walivyodai ma management wa Bana Ponga sijui wanamlipa.
Oh yeah.
Ya, ni vizuri, lakini Team Striker pia ilimlea kwenye mazingira mazuri, tulimfundisha heshima, tukamnyoosha uimbaji wake, tukamuosha hata kimuonekano lakini niseme ni akili tu, na naweza nikamuomba atulie sana, sio anaangalia vichenche akaja akamtoa hata mjomba kafara.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Yes, kwa sababu pia nilifanikiwa kupiga story na meneja wa True Music Simon Dennis ambaye anapatikana pale Australia.
Ndio.
Alizungumza kuwa kwa tetesi alizokuwa nazo, of course I can't say tetesi, lakini pia alizungumza na mama wa Huba, alizungumza na family, na ilikuja kuonekana kuwa kwa upande wa Team Striker hawakuwa wanajitoa kifedha labda kusaidia Huba, kusaidia familia, kitu kama hicho.
Yeah. Ndio.
Kwa upande wako unaposikia hivyo unaweza ukasema nini?
Kwa upande wangu kama ni kweli alichokiongea na ni mama yake na Huba ndo aloongea hilo neno, basi mimi vinaniumiza sana kwenye moyo wangu, kwa sababu pale nyumbani kwao na Huba tulikuwa tushafanya vitu vingi, siwezi nikavihesabu kwa tulinunua hichi tukafanya hivi tukamfanyizia mama hichi, hapana. Lakini Huba moyo wake unamsuta na anajua, moyo wake unamsuta na anajua, hata mama yake pia anakielewa. Lakini Alexander alikwambia hela zina nguvu kubwa sana, hela zina nguvu zake fulani, mpaka mtu afikia hatua ya kuanza kugeuza kauli, kuongea vitu tofauti, basi ni hela hizo zilipoza tu. Lakini sitozungumzia kwa ubaya, mimi niseme tu yote poa na wapambane na kazi fresh, wapambane na kazi vizuri.
Yeah, inapokuja ishu ya hela, inapokuja ishu ya hela inaashiria kuwa kwa upande wa watu wa mameneja, of course I can't say watu, niseme mameneja wa Bana Ponga Family wana nguvu za kipesa.
Yeah.
So kwa upande wako unaposikia kitu kama hicho, hiyo inaashiria wazi kuwa Bana Ponga wana pesa kuzidi Team Striker.
Sidhani, kwa sababu pesa haziongei Alexander, pesa haziongei, na mtu anapanda kwenye media na kudai kwamba tuko vizuri tuna hela, ana mapungufu yake huyo mtu na huenda labda hela hana, lakini ikawezekana wakawa na hela kuzidi Team Striker au Team Striker ikawa ina hela kuwazidi wao.
Oh yeah.
Kwa hiyo hapo siwezi nikajaji, na mimi nitasimama hapa hapa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Poa poa. Ilikuja pia issue ya wewe kumtumia audio inbox Simon Dennis ambazo hakuweza kuzijibu.
Ndio. Ndio.
Audio zile ulikuwa umezungumzia nini hasa?
Ndio. Audio zile nimemwambia jamaa, ulifanya wanaume kumchukua sio vibaya, lakini ulimchukua kwenye mazingira ya utofauti, kwa sababu ulikuta yule Huba analelewa na watu wengine. Huwezi ukaja tu na kumchukua wewe na kumpeleka na wakati Huba na management ambayo amemsimamia. Nikawa nimemwambia poa, sio mbaya, itabidi niunganishe management ya Huba, nitakapotoka kukuja nyumbani basi tupambane na wewe ambao ulijisikia kumchukua, malizane kimkataba kama tulivyokuwa tumesimamia na Huba.
Oh yeah. Sasa pia sasa hivi tumeona upande wa Team Striker ni kama vile yani ni pigo kubwa sana ambalo linatimba Team Striker, kwa sababu of course tunasoma comment bro, na comment mara nyingi sana Alexander TV tunaziacha hadharani, na mashabiki wengi wanalalama, asilimia kubwa, naweza nikazungumza kuwa hata 99% ya watu ambao wamecomment wanalaumu Huba kutoka Team Striker.
Ndio. Ndio.
So kwa upande wako unapoona kitu kama kile kinakupatia mudi gani wa kimziki?
Ya, naweza kasema kwanza alichokifanya ndio pale unaposikiaga mtu anatoka darasa la 6 anajisikia kuja kusoma darasa la kwanza, ndo alichokifanya Huba.
Oh yeah.
Alafu zile comment zinanisumbua akili kwa sababu yeye namkompea kama mwanangu wa kazi.
Oh yeah.
Alafu wale wanao comment wale ndo mafanzi wake ambao walikuwa wakimwangalia pale tulipokuwa tunaishi naye.
Oh yeah.
Mimi zile comment zinaniumiza na sizipendi, na naweza kwamba tu mafanzi wapoze na wamuombee dua njema kama tulivyomwombea fighter, wapambanie kazi wote, sanani ya pale nyumbani, akiita hata pale ni fair, ni vizuri, sio vibaya.
Okay.
Zile comment wazipunguze tu mafanzi wa Team Striker. Kazi zipo kwa wale waliobaki na zitazidi kuwa nzuri, na wamuombee Huba naye kazi njema kwa anapoelekea. Yeah.
Okay, wewe ni moja kati ya vijana ambao wamefanya kazi na Huba, of course kumuinua, kumtoa kwa hali ya chini, kwa sababu tunajua mpaka kumtambua Huba kwenye industry ni kwa sababu alikuja Team Striker, na kuanzia ngoma yake ya kwanza kuitoa Team Striker, I mean, ni Bebe kama sijakosea, iliweza kufanya vizuri na ilileta mabadiliko makubwa kwenye channel ya Team Striker.
Ndio.
So mapungufu ya Huba unafikiri kwa upande wako utayaziba vipi ili mziki wa Team Striker uendelee kusikilizwa kama jinsi ulivyokuwa awali?
Ndio.
Mapungufu ya Huba kuyaziba ni kitu rahisi sana mimi kwa akili yangu ninavyokuja kutathmini.
Okay.
Ila kuipata sauti kama ile ndio shughuli, kwa sababu alobaki pale ni wanaume, lakini kuziba pengo yake ni kitu rahisi. Sema tu sijisikii tena na sijao kwenye muda wa kusema nitachukua artist mwingine azibe pengo. So nitasukuma na ambao walobaki na kazi itaenda fresh. Kama nao kutabanduka wengine fair, basi Team Striker ndio inaelekea huko huko, lakini mimi bado niko hapa na nitasimama na watakaa vizuri.
Yes, mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tunapiga story na Perfect Boy, P-Boy Striker, a boy fulani hivi tokea Wadunge Family Worldwide ambaye sasa hivi yupo DSM, Dar es Salaam, jijini hapo Tanzania. Of course, tunapiga naye story kuhusiana na kuondoka kwa Huba. P-Boy, kwa upande wako unafikiri kuondoka kwa Huba kutaathiri vipi mziki wako?
Mziki wangu mimi binafsi au mziki wa Team Striker?
Of course Team Striker kiujumla, I mean Wadunge Family Worldwide, kwa sababu tulitambua combination hata yako wewe na Huba ilikuwa inaleta ladha fulani. Babu tunaikumbuka vizuri boss.
Yeah. Mimi naweza kusema kwa upande wangu mimi kama mimi hato ni asili na sijui kama anaweza kanistua sana au niseme kunitoa hata kitu kwenye akili zangu za mziki.
Yeah. Oh yeah.
Lakini kwenye Team Striker pale kutakuwa kumepotea ladha fulani, kwa sababu Huba alikuwa kama kiungo kwa sauti yake ya utofauti ile ya kike.
Okay.
Yaani Team Striker ndio itaonekana kuna mapungufu kidogo ya sauti yake, lakini kwa upande wangu mimi hajaniathiri na sijui kama anaweza kaniathiri kwa kitu gani. Ya niseme hivyo tu.
Okay. Sasa hivi inakuja issue ya mashabiki baadhi kuzungumza kuwa hawajaona kuondoka kwa Huba mpaka sasa hivi Huba bado yupo Team Striker.
Yeah.
So kwa upande wako wewe binafsi, unaweza kawaambia mashabiki nini?
Mimi nibaki tu nawaambia na wabaki wanajua kuanzia leo, mi kama CEO nimewatangazia kuwa Huba hayupo tena Team Striker. Yaani hayupo, japokuwa sijafika na sijaongea na management ya Huba wala sijaonana nao bana Ponga kama wana Ponga. Nitaka tu confirm kwamba kuambia mafanzi Huba pale tena hayupo na hatujui kama atarudi tena pale Team Striker.
Okay. Okay, anyway tuzungumzie issue ya kuonekana kwako Dar es Salaam. Mashabiki watazamie nini?
Ndio.
Kuna project gani ambayo unaifuatilia boss?
Dobro, kazi ni nyingi.
Oh yeah.
Kazi ni nyingi, dua tu wakae wananiombea zikae fresh, lakini nakuja kufanya vitu vya tofauti sana ambacho atakuja kuona kumbe ndio ulikuwa ni ukimya wa pi kutulia, watauona baadaye, na ndio nakuja kufuatilia huku nimalize project zote mimi ni return home.
Oh. Okay. Oh yeah. Poa poa, waambie mashabiki neno la mwisho kiongozi.
Yeah. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana, ni P-Boy Striker, so dua kuniombea ili mambo yakae vizuri zaidi.
Pamoja sana. Asante sana mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja kama kawa. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. E bwana, tulipiga story na Perfect Boy, P-Boy Striker, bonge moja la boy ambaye amehaso kwa muda mrefu sana kwenye game na mpaka sasa hivi anazidi kustick katika nafasi nzuri kwenye game kama kawa.
Yeah.
Nikusihi sana endelea kufuatilia vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana.
Ndio.
Kama kawa, P-Boy Striker, bye bye.
Asante.
Alexander TV for professional update.